أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون. واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واعلموا أن الله شديد العقاب. واذكروا إذ أنتم قليل مستضعفون في الأرض تخافون أن يتخطفكم الناس فآواكم وأيدكم بنصره ورزقكم من الطيبات لعلكم تشكرون. يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون. واعلموا أنما أموالكم وأولادكم فتنة وأن الله عنده أجر عظيم. يا أيها الذين آمنوا إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا ويكفر عنكم سيئاتكم ويغفر لكم والله ذو الفضل العظيم. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وقدوتنا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtukufu wa daraja kipenzi chetu, shafii wetu, mtetezi wetu Bwana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tunamwomba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kama vile alivyotukusanya hapa katika nyumba yake hii tukufu katika raudha min riyadhil janna wa suq min aswaqil akhirah, tunamwomba ya Rabbi kwa ukarimu wake na rehma zake akatukutanishe pamoja na kipenzi chake mtume wake Bwana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika pepo ya juu al-Firdaus al-A'la, Allahumma amin. Namwomba ya Rabbi wale wagonjwa miongoni mwetu hospitalini na majumbani, ya Rabbi awaondolee magonjwa yao na wajalie ni shifaa kwao na awainue daraja zao na awasamehe madhambi yao. Na sisi ya Rabbi twakuomba utupe mwisho uliokuwa mwema, utujalie miongoni mwa waliofunga Ramadhani wakasamehewa madhambi yao, ujalie miongoni mwa waliofunga Ramadhani na wakaachiliwa mbali na moto, sisi na vipenzi vyetu, wake zetu na watoto wetu. Ya Rabbi twakuomba ukatukutanishe na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, Allahumma amin. Na wazee wetu ya Rabbi waliokuwa mbele za haki, wasamehe makosa yao, ajalie makaburi yao ni raudha min riyadhil janna, wala sio mashimo katika mashimo ya moto. Na walio hai ya Rabbi wahifadhi na waenzi, na ujalie ni sababu kwetu sisi ni kupata pepo yako, Allahumma amin.
Ikhwatal iman, bado tunaendelea na maelezo ya Suratul Anfal, na jana tulikuwa na aya mbili ambazo ndio tulianza nazo na hatukuzimaliza kwa hakika, kwa kuwa maelezo yake hizi aya ni nyingi mno. Aya nambari 24 na nambari 25 na aya tulizozisoma leo. Lakini kabla hatujaingia kwenye maelezo ya aya hizi, tukumbushane tu, kwa vile ashay'u bishay'i yudhkar, kitu na kitu husababisha kutajwa kitu chengine. Tumesikia hapa baada ya salati al-asri imamu ametuaidhi na kutukumbusha juu ya suala kwamba tumo ndani ya Ramadhani, lakini vile vile tunakabiliwa baada ya magharibi ya leo tutakuwa tayari tumeingia kwenye kumi la mwisho, ambalo kwa lugha nyepesi ni kumi ambalo kwamba ndio kheri zote ziko humo ndani ya kumi hilo. Ndio kumi ambao kwamba atakayenyimwa kheri za kumi hilo, huyo ndio amenyimwa kheri, anahesabika sana. Na hadithi ameisoma Imam kwamba ilikuwa ni katika ada ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba idha dakhala al-ashru al-awakhir min Ramadhan, inapoingia kumi la mwisho la Ramadhani, shadda mizarahu, Mtume sallallahu alaihi wasallam hukaza kikoi chake. Wanaochuoni wakasema ni kinaya, ni fumbo la kuonesha kwamba huwa yuko mbali na mambo ya kifamilia, anakuwa kidogo anayakimbia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Lakini vile vile ahya lailahu, huupa uhai usiku wake kwa kufanya aliyokuwa mazuri. Lakini sio hivyo, aiqadha ahlahu, huamsha jamaa zake na wake zake na watoto wake. Sasa nasaha yangu naihusia nafsi yangu awalan kabla chochote, lakini nakuhusia na nyeni wenzangu, kwa sababu hii ni fursa Allah paka ametufikisha paka leo, ametuchunga chunga mpaka tukaingia kwenye kumi la pili tukalimaliza hili ndio tulimaliza, lakini vile vile tukaribia kumi la tatu. Kubwa ninalotaka kusema, hii aya kila mtu aizingatie sana. Allah anaposema kwenye Qur'an al-Karim, aya hii ni nzito. Lau kila mtu ataifahamu na ataingiza kwenye akili yake na akawa anaikariri kila wakati, basi itakuwa ni hafizi kwake yeye, ni kitu chenye kumhamasisha kutenda yaliyokuwa mazuri. Ni aya gani? Allah anasema mwisho kabisa, mwisho mwisho wa Suratul Baqara kule, sio mwisho kabisa, lakini katika aya za mwisho mwisho kabla aya ya deni, Allah anasema wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, tuiogopeni siku ambayo kwamba tutarejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun, kisha kila nafsi italipwa katika kile ambacho kwamba imekitenda, hakuna atakaye dhulumiwa siku hiyo. Hiyo ni aya ya mwanzo. Na aya ya pili ambayo nataka kila mmoja aiingize kwenye akili yake, ambayo hii wengi wetu tutakuwa tumeihifadhi kwa sababu imo ndani ya juzuu ya Amma. Allah anasema kullu nafsin bima kasabat rahina, kila nafsi kwa kile iliyokichuma ndiyo rehani yake kwenda kuikomboa. Sisi tunajua maana ya rehani. Rehani maana yake ni kwamba wewe unaotaka ukope mtu kitu, unachukua ima simu yako au saa yako, unampelekea ule mtu, unamwambia bwana, hii ndio kama rehani yangu, nikipata hela zako nitakuja kukomboa hii simu yangu. Sasa wewe nafsi yako umeiweka rehani, na kuikomboa ile nafsi unaikomboa kwa matendo yako. Kullu nafsin bima kasabat rahina, nafsi itakombolewa na binadamu na mu'min kwa yale ambayo kwamba atakayoyachuma. Na ile hadithi nyingine kwamba sote sisi asubuhi tunaamka tunaenda mbio, tunaenda huku, wako ambao kwamba wanakimbia kwenda kuziokoa nafsi zao, na wako ambao kwamba wanakimbia kwenda kuziangamiza nafsi zao. Kuna mtu tangu asubuhi ametoka, Hajarudi nyumbani kwake, yuko katika mihangaiko huko, mihangaiko, mihangaiko. Ile mihangaiko yake ile, mengine katika yale mahangaiko yale anayohangaikia ni ya kuikomboa ile nafsi. Ndio kama wewe umekuja hapa darasani baada salati asri, umeswali, umemaliza, ukakaa kitako, umo katika kuchuma yale mambo ambayo kwamba yatakayokomboa ile nafsi yako. Na mwingine hivi tunavyozungumza anahangaika, anatapeli, anafanya mambo ambayo kwamba hayamridhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anachuma ambayo kwamba kuiangamiza ile nafsi yako. Na mwingine anahangaika, anahangaika, harudi nyumbani kwake mpaka usiku. Akifika watoto tayari wamelala, maskini, watoto wote wamelala. Akifika bado anakwenda anafungulia TV, anaangalia mambo ambayo kwamba ya kuizidi kuiangamiza nini nafsi yake. Kullu nafsin bima kasabat rahina, tutambue hivyo. Sasa kuiokoa hii nafsi yako katika hili kumi la mwisho, binadamu una nafasi kubwa sana. Watu nafsi zinaachiliwa mbali na moto kwa siku hazina idadi. Fulani mtoeni, fulani mtoeni, fulani mtoeni, fulani mtoeni. Sasa ili ufanikiwe katika hili kumi la mwisho, maneno haya nasema siku zote na wala sitochoka kurejea, kwamba innal khayla idha sharafat nihayat almidhmar asra'at, farasi anapokuwa anakaribia, ni maneno ya Ibn al-Jauzi, mwanachuoni mkubwa huyo, kwamba farasi anapokaribia mwisho wa mashindano anakwenda mbio, anajikakamua kujitoa juhudi zake zote, kwa sababu anaona pale ndiyo mwisho wa mashindano. Anaendelea anasema, basi farasi asije akawa na akili kukushinda wewe binadamu, kwamba wewe kila ikifika mwisho wa mashindano, kila Ramadhani ikienda mwisho, zile hatua zako za juhudi za kufanya kheri ndio ni zinaanza kupungua. Ulikuwa mwanzo unaswali tarawehe, unafanya hivi, lakini kila ikienda mwisho la Ramadhani ndio unapungua. Wewe farasi amefanya nini? Amekushinda. Masiku haya kuanzia leo magharibi, katika nasaha yangu ninaitoa kwangu, kwa nafsi yangu na kila mmoja ananisikia, ni kwamba jitahidi kwanza swala ya Isha isikupite kwa jamaa, na tarawehe usikose, na swala ya alfajiri usikose kwa jamaa. Haya ndio yale mambo ya muhimu ambayo swala ya Isha ni fardhi kwako na swala ya alfajiri kwako ni fardhi. Hizi mbili jitahidi, kwa sababu ndio madari mzunguko wa Lailatul Qadri unacheza katika haya mambo haya. Sasa wakati usiku kile cheo kimeanguka, zile kheri zinaanguka katika usiku ule, wewe umo katika kuswali, umo katika kumomba Allah dua. Lakini leo swala ya Isha, wakati kheri ya Lailatul Qadri ndio ipo, wewe uko sehemu ambayo kwamba wajua mwenyewe ulipo, ambayo sehemu ile hairidhii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utakuwa uko kwenye mtihani mkubwa sana. Jambo la pili ambalo kwamba nahusia nafsi yangu pamoja na kuhusia kila mmoja, nyakati zako katika haya masiku 9 au 10, zigawe nyakati zako katika sehemu tatu. Gawa nyakati zako mafungu matatu. Fungu la mwanzo, tabani haya ni maneno wanaochuoni, sio jitihada yangu. Wanaochuoni mimi nanukuu vile wanavyosema ndio naleta. Sehemu ya kwanza ya wakati wako usiku huu kuanzia magharibi mpaka alfajiri, ugawe katika sehemu ya kwanza katika kusoma Qur'anul Karim. Uwe na fungu kubwa la kuyasoma maneno ya Allah. Usikubali usiku mzima tangu magharibi mpaka alfajiri hujashika msahafu ukasoma. Huo ni mtihani mkubwa, kwa sababu Allah anasema inna anzalnahu fi lailatul qadr, Qur'ani hii imeshushwa katika usiku wa Lailatul Qadr, usiku wenye cheo. Sasa usiku wenye cheo wewe hujasoma yale maneno, unakuwa kidogo hujaupa ule usiku nafasi yake inayotakiwa. Kwa hiyo sehemu ya kwanza, soma Qur'anul Karim kadri ya uwezo, umeweza juzu moja nusu, lakini soma maneno ya Allah na ujitahidi kuyazingatia yale yaliyokuwemo kadri ya uwezo wa kuzingatia. Hifadhi nini, elewa, jifundishe yale ambayo kwamba unaweza kuyajua. Sehemu ya pili ni swala tahajjud, swala ya usiku. Swala ya usiku ni mamoja, umeswali nyumbani kwako, Ni mamoja umekuja kujiunga na jamaa, na walillahi alhamdu, kumi hili la mwisho misikiti mingi inajitahidi kusimamisha hizi swala kwa jamaa. Watu wanaswali kuanzia wengine saa 7, wengine saa 8, wengine ni mkesha kabisa, wanakesha kabisa ili kumi la mwisho mtu anakuwa anasimama tu tahajjud. Sasa kusimama kwako uchache ni raka 2, swala ya usiku uchache ni raka 2. Umeweza kuswali 4 swali, umeweza kuswali 6, 8, utazoweza 12, 20, wewe swali, limradi kwamba kithirisha kuswali swala ya tahajjud, kwa sababu Allah anasema kwenye Qur'anul Karim, wa minal layli fatahajjad bihi nafilatan lak asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Jitahidi, japo maneno haya naambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na sisi ni kigezo chetu yeye. Kwa hiyo na sisi usiku tutengeneze sehemu ya kuswali, na swala ya usiku ni ngumu sana. Hakuna swala ile kwa ngumu kama swala ya usiku, lakini ndio swala inomletea mtu nuru, nuru kwenye moyo wake, na nuru kwenye uso wake, na nuru katika mazungumzo yake, na nuru katika matendo yake. Baadhi ya wanachuoni wanasema aya nyingi zilizokuwa zimetaja kusimama usiku, ndani yake utazikuta kuna sifa ya kutoa. Ukiona kusimama usiku, mbele yake utaona kuna kutoa. Kwa maana wale wenye sifa ya kusimama usiku mara nyingi wanaambatana na hii sifa ya kutoa. Ukienda kule katika suratu Alif Lam Mim Sajda, Allah anasema tatajafa junubuhum anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tamaa, kisha inamalizia wa mimma razaqnahum yunfiqun, kwamba hawa mbavu zao zinakuwa mbali na matandiko kwa kuogopa na kuwa na hofu. Kisha aya inamalizia na kile tulichowaruzuku baadhi yao wanavitoa. Ukienda katika suratu Dhariyat, innal muttaqina fi jannatin wa uyun, wacha Mungu wao watakuwa kwenye pepo. Kisha Allah anasema kwa sababu gani? Akhidhina ma atahum rabbuhum innahum kanu qabla dhalika muhsinin kanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun wa fi amwalihim haqqun lisaili wal mahrum. Mtaona aya hizi mna qiyamu laili na mna infaqi ndani, ni vitu vyenye kuendana. Na hivyo hivyo ukipakua Qur'ani utakutana na sehemu nyingine mbalimbali. Kwa hiyo kaa na Qur'ani, uisome, swali usiku kadri unavyoweza. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi anasema mwenye kusimama usiku kwa kusimama akasoma aya 10 tu, aya 10 tu ukasoma wewe. Sasa aya 10 ni aya yani sio nyingi yani. Ukisimama aya 10 ni sawa sawa na mtu kusoma idha zulzila na kusoma nafikiri na wal adiyati, unazipata aya 10 ndani yake, au ongeza na alqari'a unapata aya 10. Ukisimama kwa hizo aya 10 tu, wewe unaondolewa katika lile kundi la watu waliokuwa na ghafla. Haumo, unatolewa. Mtoeni huyo, hana ghafla tena. Lakini umesimama kwa aya nini? Kwa aya 10, na ni mwendelezo unafanya lile jambo. Na mwenye kusimama akasoma aya 100, aya 100 anaandikwa katika watu alqanitin, watu wale wenye kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kufuata sheria zake na kwenye kusimama kwenye mipaka ya Allah na kuto kuivuka mipaka ya Allah. Aya 100. Na mwenye kusimama akasoma aya 1000, huyu anaandikwa katika almuqantirin, wale mabilionea mataikuni wa thawabu, anakuwa na yeye yumo katika zile thawabu nyingi, kwa sababu sio thawabu moja, muqantirin, mathawabu mengi, aya 1000. Wanaochuoni wakasema aya hizi zinapatikana katika surati kuanzia Tabaraka mpaka Qul a'udhu birabbin nas, ukizihesabu zile aya takriban zinafika aya 1000. Ukiweza kusimama hivyo katika kila siku katika haya masiku ya 10 la mwisho, wewe unaondoka na kantara kiasi gani, thawabu nyingi kiasi gani. Lakini ndo inna nashi'ata al-laili hiya ashaddu wat'an wa aqwa muqila, kisimamo cha usiku ni kizito na kinataka subira na Nataka kumuomba Allah akuwafikishe, na unaweza ukasimama lakini ikawa unasimama na uvivu ndani yake. Simama huku kwa kutamani yale ambayo kwamba Allah amefanya nini, ameyaahidi, na unakumbuka zile neema Allah anazozisema na zinazozungumzwa kwamba pepo iko hivi, pepo iko hivi, pepo iko hivi. Haya yatakusaidia kupata nashati. Kwa sehemu ya pili igawe katika qiyamul laili. Sehemu ya tatu na ya mwisho katika usiku wako, haya masiku 9 au 10, hakikisha unalia na Allah kwa dua. Unalia kwa Allah kwa nini? Kwa dua. Dua mbalimbali unazipeleka, unatuma barua mbalimbali za dua, na ukumkithirisha kumswalia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam na kuomba dua akuondolee haya, akuondolee na yale, akupe hiki na akupe na kile, kwa sababu huna wa kumuomba zaidi ya nini yeye. Amma yujibu almutarra idha da'ahu wa yakshifu sua wa yaj'alukum khulafaa al-ard. Hakuna zaidi yake yeye. Allah subhanahu wa ta'ala ndio anaweza kuondoa matatizo ulionayo, na anaweza akakubarikia katika hicho ulichokuwa nacho, akakitilia kheri na akakitilia sudi na furaha ndani yake. Kwa hiyo hizi ni kama vile nasaha fupi nimezitoa kwa ajili ya nafsi yangu kuikumbusha, lakini kumkumbusha kila mmoja kati yetu aanze kuanzia leo. Mtu hujachelewa. Unajua aliyechelewa ni yule ambaye kwamba Ramadhani imeisha. Wewe uliharibu uko mwanzo, kumi la mwanzo umeharibu, kumi la pili umeharibu. Ukiwa ni mkweli, yamekugusa haya niliyozungumza, ukaona ubadilike, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakupokea. Lakini hakikisha kabla hayo yote ambayo kwamba niliyasema hujayafanya hayo yote, hakikisha umeingiza nuru kwenye moyo wako, na nuru kwenye moyo wako inaingia na kitu kinachoitwa at-tauba as-sadiqa, toba ya ukweli, kutubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tubia kwa Allah, ile toba ile kuwa ya kweli. Maana kuna mwingine kama jana, nafikiri hapa nilizungumza kwenye darasa baada magharibi kabla ya sala ya Isha, kuna mwingine yeye aweza akawa anasema ametubia toba ya kweli, lakini kuna mwingine ameweka pozi tu, ametuliza, amestopisha yale anayoyafanya, na ametoa taarifa sasa kwamba bwana, sasa hivi tu kidogo, anamwambia mwenzie huyo mtu, amwambia bwana, kidogo sasa hivi hebu tuepukane, huu mfungo kidogo atisha, tusitafute matatizo, lakini ikiisha tu mfungo tutatafutana. Mtu anazungumza hivyo, halafu eti huyo mtu anakuja anasema astaghfirullah, astaghfirullah. Hii istighfari yake wenyewe inatakiwa ifanyiwe nini? Ifanyiwe istighfar. Huu msamaha wake anauomba watakiwa uombewe msamaha, sababu yeye yale madhambi ana azma kwamba ya kufanya nini? Kuyarejea itapoisha Ramadhani. Wewe hujatubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na ukitafuta sababu nini huyo mtu, ndio hii aya Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu istajibu lillahi walirrasuli idha da'akum lima yuhyikum wa'lamu anna Allaha yahulu baina almar'i wa qalbi. Huyu mtu unemuona ameweka pozi kwenye maasi kwenye Ramadhani ni kwa sababu ya kizuizi kilichoingia kwenye moyo wake. Amewekewa ghishawa, amewekewa taba, amewekewa ghuf, yani mistalah mingi kwenye Qur'ani imekuja kwamba akinna, amewekewa ran, amewekewa kila kitu kwenye moyo wake. Sasa kile kitu kilicho ule moyo umezungukwa, hauwezi ukaingia chochote pale. Ndio yale maneno ya mwanachuoni Ibn Athaillah Sakandari anayosema, vipi unataka kuchomoza kwako wewe nuru kwenye moyo ilhali moyo wako umezungukwa na dunia? Unapokiweka kioo hivi, chukua kioo nyumbani, alafu ukishakiweka kile kioo, yaweke maua mazuri, alafu kaa pembeni, angalia kile kioo kitakuwa kinaonesha nini? Kinaonesha yale maua mazuri. Eka kioo, alafu chukua, weka kitu chochote kizuri, utakiona kile kioo kina reflect kile kitu kizuri kilichokuwa umekiweka. Na hivyo hivyo Ukichukua kioo alafu ukaweka kitu kichafu, aazakumullah, sina haja ya kuvitaja, kiweke pale mbele ya kioo alafu kaa pembeni, utaona kile kitu kichafu ndio kina nini, kina reflect katika ile kioo. Kwa hivyo wewe vile vile moyo wako wewe Muislamu, chochote ulichokiweka kwenye ule moyo ndio inao reflect, inaonesha kwenye vitendo vyako na kwenye mazungumzo yako na kwenye kila kitu chako. Ndio maana unamkuta mtu katika hii maisha yake, yani tangu asubuhi alivyoamka, Sheikh wenyewe wanasema alghafil, mtu aliyekuwa na mughafala akiamka asubuhi, unajua anasema vipi? Leo na ahadi na nani leo? Anaanza kuangalia, leo na ahadi na fulani, leo ndo ndio kuchukua kile, leo ndafanya hivi. Yani ratiba yake imejaa dunia tupu. Lakini mtu aliyokuwa na akili yake timamu akiamka asubuhi, kwanza anasema Allah leo ameniwekea mikakati gani? Amenipangia nini leo? Je, siku yangu ya leo mimi nitaimaliza na nitaimaliza salama? Ananuia kufanya mazuri, ananuia kufanya toba, ananuia kutokudhulumu ya mtu. Huyo ndio mtu ambaye kwamba dunia ameiweka pembeni, kioo chake kina akhira tupo. Vipi wewe utakurubishwa katika hadhara, ukurubishwe uwe karibu na Allah, wakati dunia ndio iliyokuwepo kwenye moyo wako? Haiwezi ikawa imani na hii. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'an al-Karim katika zile aya za visa vya Qarun alimwambia vipi? Wale watu walikuwa wanamwambia Qarun, wabtaghi fima ataka Allah, tumia katika vile alivyokupa Allah, vile alivyokupa Allah. Wabtaghi fima ataka Allah ad-dar al-akhirah, kutafuta pepo katika vile alivyokupa Allah. Wewe jiulize, Allah amekupa nini? Amekupa akili, amekupa nguvu, amekupa hivi. Vile vyote ulivyopewa na Allah vitumie katika kutafuta ad-dar al-akhirah. Sasa sisi tunafanya vipi? Tunatumia katika kutafuta ad-dar al-akhirah, tunafanya wabtaghi ad-dar al-akhirah, tunaitafuta dar al-akhirah sio katika vile tulivyopewa na Allah, bali tunatafuta darul akhirah, yani tuna zile pesa na ule uwezo mtu aliokuwa nao, hatafuti darul akhirah, anatafuta kutafuta vitu vingine vya kidunia ambavyo fi nihaya vyote hivyo binadamu ataviachilia mbali. Wa'lamu anna Allah yahulu baina almar'i wa qalbihi wa annahu ilayhi tuhsharun, kwamba sisi sote tutakusanywa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumeifafanua aya hii tukaielezea kadri Allah alivyotujalia. Baada ya aya hiyo, aya inayofuata Allah anasema wattaqu fitna, na iogopeni fitna, ghadhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La tusibanna, fitna hiyo itapokuja haitowapata alladhina, wale ambao kwamba dhalamu, waliodhulumu, minkum, miongoni mwenu, hasa peke yao. Yani kuna ghadhabu ya Mwenyezi Mungu na adhabu ya Mwenyezi Mungu itakuja, lakini itapokuja hiyo adhabu hiyo haitowapata wale waliodhulumu peke yao, bali wataingia waliodhulumu na wasiodhulumu, wataingia wema na wasiokuwa wema, wote. Tukasema jana hadithi ya Zainab binti Jahsh, pale Mtume sallallahu alaihi wasallam alipozungumza akasema, jamani, mambo watu wataangamia, watu wataangamia. Akamuuliza, tutaangamia ya Rasulullah, na ndani ya jamii yetu kuna watu wema? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjibu mkewe Zainab binti Jahsh, amwambia, idha kathura alkhabath, uchafu utapokuwa umeenea, ukija hauangalii huyu ni mzuri au yule ni mbaya, bali unawakusanya wote. Sasa tukija hapa, Alimamu Al-Qurtubi katika tafsiri yake katika aya hii hapa ametoa masail mawili, yani chini ya aya hii alivyokuwa anaitafsiri akaweka chini masuala mawili. Suala la mwanzo alolisema, anasema amara Allahu almu'minin, Mwenyezi Mungu amewaamuru waumini Alla yuqirru almunkara, wasije wakakubali maovu yakafanyika mbele yao, kwa sababu ukikubali maovu yakifanyika mbele yako, ikija adhabu itawakusanya watu wote. Kisha Al-Imamu Al-Qurtubi baada ya kuzungumza maneno hayo akanukuu hadithi ya Al-Imamu Tirmidhi, hadithi inayosema inna nnasa, hakika ya watu, idha ra'au dhalima, watapomuona mtu mwenye kufanya dhulma, walam ya'khudhu ala yadayhi, wasimzuie na ile dhulma yake anayoifanya, au shaka an ya'ummahumullahu bi'iqabi min indihi, hao watu wanakurubiwa wote kuchanganywa na Allah na ikabu inayotoka kwake yeye. Kwa maana kwamba mnapomuona mtu anafanya dhulma, watakiwa tumzuie, bwana wewe usifanye hili. Ndio ile hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, unsur akhaka dhaliman au madhluma, msaidie mdogo wako akiwa ni dhalim au akiwa anadhulumiwa. Masahaba wakamuuliza, ya Rasulullah, ikiwa anadhulumiwa kumnusuru tumeelewa, lakini ikiwa anadhulumu vipi tunamnusuru? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia ni kumzuia asifanye ile dhulma yake anayoifanya, ule ndio nusura yake. Na hadithi hii tuliisoma, hadithi hii ya Tirmidhi, alimamu Tirmidhi aliipokea hadithi hii. Ukienda kwenye vitabu vingine ina kisa ambacho Sayyidina Abubakar radhiallahu anhu aliwaambia watu siku moja, akamwambia ya ayuhan nas, enyi watu, innakum taqrauna hadhihi alaya, hakika yenu nyie kuna aya kwenye Qur'ani mnaisoma, lakini mnavyoifasiri hamuifasiri sawa sawa. Aya yenyewe ni ipi? Kuna aya katika Suratul Maida, Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mmeamini, alaikum anfusakum, nyie ziangalieni nafsi zenu tu, la yadhurukum man dhalla idha ihtadaitum, yule aliyepotea hatowadhuruni nyie na chochote ikiwa nyie mmefanya nini? Mmeongoka. Saidina Abubakar akamwambia hii aya nyie mnavyoisoma sio sawa, kwamba tafsiri yake ndivyo hivi. Fa inni sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, kwani mimi nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema. Kwa sababu mtu aweza kuambia bwana, yule bwana sikapotea yeye, mimi yanihusu nini? Na Mungu Allah mwenyewe asema alaikum anfusakum, kila mtu na nafsi yake, kila mtu na kaburi lake. Saidina Abubakar ausahihisha huu ufahamu, anasema mimi nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha ndo akasoma hadithi hii, inna nnasa idha raau dhalima, watu watapomuona mtu dhalim, falam ya'khudhu ala yadayhi, wasimzuie wakaambia usifanye hivi, au shaka, wanakaribia hawa watu an yaumahumullahu biiqabin min indihi, wote kuingiliwa na adhabu inayotoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa tukiangalia, tutaenda taratibu, tutakuja kuelezea mambo yote hapa. Tukiangalia neno dhulma lililokuja kwenye aya hii hapa, kwa sababu kuna neno dhulma limetajwa hapa, wattaqu fitna, na iogopeni fitna ambayo kwamba fitna hiyo ni adhabu ya Mwenyezi Mungu itapokuja, la tusibanna, haitompata fitna huyo wale ambao kwamba wamedhulumu peke yao. Hapana, haitowapata wao peke yao. Kudhulumu hapa kunapokusudiwa ni nini? Neno dhulma kwenye Qur'anul Karim ni miongoni mwa maneno yaliyoleta utata mno katika kuyatafutia tafsiri yake. Lakini siku zote Qur'ani huwa inafasiri kutumiwa Qur'ani kwa Qur'ani wenyewe. Qur'ani ukitaka uione utamu wake wakati unaifasiri, ni lazima uitumie wenyewe kwa wenyewe ndiyo ijifasiri, kabla huja kwenda kwa vitu vya nje. Kwanza wenyewe kwa wenyewe huwa inajielezea. Kwenye Qur'ani katika Suratul An'am Allah anasema miongoni mwa watu watakaokuwa wamepata amani siku ya Kiyama ni wale ambao kwamba alladhina amanu walam yalbisu imanahum bidhulmi, wale walioamini wasiichanganye imani yao na dhulma ya aina yote.
Ulaika lahumul amn, hao ndio wenye amani. Wa ulaika humul muhtadun, na wao ndio waliongoka. Aya hii iliposhuka, masahaba wakaenda zao kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakamwambia Rasulullah, aya hii yatuambia kwamba watakaokuwa na kufaulu na kupata hidaya ni wale tu ambao hawajachanganya imani yao na dhulma. Nani katika sisi ambaye imani yake haijaingiana na dhulma? Kwa hiyo sote tuko kwenye matatizo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, hapana, dhulma iliyokusudiwa hapo kutokuichanganya na imani ni dhulma ile iliyotajwa katika suratu Luqman. Dhulma iliyotajwa katika suratu Luqman ni ipi? Ni ile wa idh qala Luqmanu libnihi wa huwa ya'idhuhu ya bunayya la tushrik billah inna shirka la dhulmun adhim, kwamba shirk ndio dhulma iliyokuwa kubwa. Kwa hiyo dhulma iliyokusudiwa kule, wale ambao kwamba wameamini wasichanganye imani yao na dhulma ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wao hawatokuwa na amani hata siku moja. Lakini baadhi ya wanaochuoni wakasema kuibana, akiwemo Al-Alama Sheikh Kahlan bin Nabahani Al-Kharusi katika wanaochuoni walio hai, Allah muhifadhi, asema kuibana aya hii, kuifanya makusudio yake kwamba ni dhulma, ni maana yake ni shirki peke yake, ni kubana ufahamu wa Qur'an Karim. Dhulma ina maana pana zaidi. Tendo lolote ambalo kwamba mtu analifanya kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kuidhulumu nafsi yako. Pale unapoingia umeamrishwa ufanye jambo hili ukawa hulifanyi vile inavyotakiwa, unaidhulumu nafsi yako. Ndio ukenda kule katika surati Tauba, Allah wakati anataja miezi mitukufu, alipotaja kwamba ameumba miezi 12, kisha akasema kwamba katika hiyo miezi 12 amechagua miezi minne, akasema katika hiyo miezi minne, fala tadhlimu fihinna anfusakum, msidhulumu nafsi yenu. Wanaochuoni wanasema kudhulumu nafsi ima kufanya mapungufu katika ibada au kutokufanya kabisa ile ibada, yote inahesabika nini? Dhulma. Kwa tukirudi kwenye tafsiri ya aya yetu hii, wattaqu fitna, iogopeni fitna ambayo kwamba adhabu hiyo itapokuja haitowapata wale ambao kwamba wenye kufanya maasi peke yao, wale ambao kwamba wenye kufanya shirki peke yao, wale ambao kwamba wenye kudhulumu nafsi peke yao, bali itawakupeni nyote kwa ujumla, kwa sababu sisi sote tuko katika safina moja, jahazi moja. Haiwezekani jahazi hili eti wengine waokoke wengine wafike salama. Ndio maana ile hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam ana ufundi na uhodari, kwa sababu ma yantiqu anil hawa, hazungumzi kwa matamanio, na yeye ni bingwa wa uzungumzaji. Allah amempa kila kitu cha ukamilifu wa ubinadamu ule wote amempa yeye, na akamsifu katika kila aina ya sifa. Katika kufundisha kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam, mara nyingi huwa ana asalibu nyingi za kufundisha. Wakati mwingine hutumia uslubu wa kupiga mfano, na huu mara nyingi kwenye hadithi zake huzisema. Kwa mfano husema, jamani, mmoja wenu swala yake isiwe kama swala ya kunguru. Kunguru huwa anafanya vipi? Anadonoa, anainuka, anachungulia, anainuka. Akapiga mifano mingi, akapiga mfano mu'min mwenye kuisoma Qur'ani na kuifanyia kazi ni sawa sawa na uturuja, ni tunda zuri hili ambalo kwamba tunda hili linapendeza, lina ladha nzuri na lina harufu nzuri na lina kila kitu kizuri. Na mu'min ambaye kwamba hasomi Qur'ani na haifanyii kazi ile Qur'ani, lakini anaikubali Qur'ani, ni sawa sawa na nini? Na atamra, tende. Tende ladha yake ni nzuri, lakini haina nini? Haina harufu. Ndio muumini ambaye kwamba haifanyii kazi Qur'ani, ni sawa sawa na tende tu. Kisha akasema munafik ambaye kwamba anaisoma Qur'ani, akapiga mifano mingi, akamfananisha kama vile Handala, akamfananisha sijui kama vile nini. Sasa ana asalibu nyingi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kupiga mifano kufundisha.
Sasa wakati anatupigia mfano wa hii kwamba sisi sote sisi tuko kwenye jahazi moja, angalia hadithi ya Nu'man bin Bashir, mzee Nu'man bin Bashir radhiyallahu anhuma, anasema mathalu alqaimi ala hududillah, mfano wa yule mtu aliyosimama kwenye mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani wewe leo waswali, wafunga, watoa zaka, wafanya kheri, wafanya hivi, wenda hija, wenda umra, wewe unaitwa uliosimama kwenye mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walwaqi'i fiha, na mfano mtu aliosimama kwenye mipaka ya Mwenyezi Mungu na mwingine ambayo kwamba ameiruka ile mipaka ya Mwenyezi Mungu, haswali, hafanyi ibada yote, yuko anafanya maasi tu. Anasema kamathali qaumin. Hapa angalia jinsi Mtume anavyopiga mifano. Una picha za watu wawili hapa. Mmoja anasimamia sheria ya Mwenyezi Mungu, jichukulie mfano, sema ndio mimi, na mwingine hasimamii mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni mtu asi. Usimfananishe na mtu, sema ni asi tu. Sasa huyu watu hawa wawili, mmoja asimamia sheria, mmoja hasimamii sheria. Mtume anasema mfano hawa watu wawili kamathali qaumin istahamu ala safina, ni sawa watu wawili waliopanda kwenye jahazi, lakini kabla ya kupanda wakapiga kura. Kura yao ili wachague ni yupi ambaye kwamba atapanda juu ya jahazi na yupi ambaye kwamba atapanda chini ya jahazi. Wakapiga kura, istahamu ala safina. Baada ya kupiga kura ile, fa asaba ba'dhum a'laha, baadhi wakapanda wakawa wako juu, wa ba'dhum asfalaha, na baadhi yao wakawa wako nini, chini ya lile safina, lile jahazi. Fakana alladhina fi asfaliha, wakawa wale ambao kwamba wako chini, idha staqau min almai, wakitaka maji, marru ala man fawqahum, lazima waende juu wakaombe maji kule. Wakitaka maji wao lazima wapande juu. Angalia jinsi Mtume sallallahu alaihi wasallam yani anakupigia mfano wewe mwenyewe unaovuta katika akili yako. Ndio hilo jahazi umeliweka mbele, waona kuna watu wako juu na kuna watu wako chini, na unajiuliza kwa nini mpaka wakafanya wapige kura? Kwani si wangechaguana tu? Bila shaka kuwa juu inakuwa ile mandhari unaiona vizuri, view yake ile unaona hivi, ndio maana mpaka wakaona wapige kura. Sasa kupiga kura, wengine wakaangukia chini, wengine wakaangukia juu. Wale waliangukia chini wakihitajia maji, lazima waende zao juu ndio wakachukue maji. Faqalu, wakasema lau anna kharaqna, sisi tunaosumbua hawa wenzetu, lazima twende juu huku. Lau tungetoboa fi nasibina, katika hii sehemu yetu ya chini tundu, walam nu'dhi man fawqana, tusiwaudhi wale waliokuwa juu. Kila wakati twende juu, tutoboe tu hapa chini. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fa in tarakuhum, wakiwa wale watu wa juu watawakubalia na wawaachilie wale waendelee na ile azma yao, wama aradu halaku jami'an, wanaangamia wote. Wa in akhadhu ala aidihim, lakini wakiwachukua wakawazuia, wakamwambia msifanye hivi, msitoboe bwana, najau wa najau jami'an, wanaokoka na wale wengine wote wanaokoka. Na sisi ndio tuko ndani ya safina kama hii. Ukiwa uko kwenye familia yako, uko kwenye jamii, uko ndani ya jahazi. Unapoona mtoto wa mwenzio ameharibikiwa, ujue yule yule siku moja ndio atakuja kuiharibu nyumba yako. Mwenyezi Mungu atustiri. Usipomzuia ukamkanya na yale anayoyafanya, ataendelea na uovu wake, ataendelea, ataendelea, uovu utaendelea. Na ikija adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, usidhanie kwamba ile adhabu itawashika baadhi ya watu. Wattaqu fitna la tusibanna alladhina dhalamu minkum khasa, iogopeni adhabu, kwa sababu adhabu hiyo ikija haitowapata wale waliodhulumu hasa peke yao, la, bali itawakusanya watu wote. Na katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam nyingine inaonyesha hatari ya mtu kunyamazia mambo mabaya na kutokuamrisha.
Hadithi ya Hudhaifa bin al-Yamani imesema, ani nabii sallallahu alaihi wasallam, walladhi nafsi biyadihi, Mtume anaapa, anasema naapa kwa yule ambaye kwamba ndio anaonimiliki mimi, la ta'murunna bil ma'ruf, mtaamrishana nyie kwa hakika mema, wala tanhawunna 'anil munkar, na mtakatazana mabaya, au na msipofanya hivyo la yushikanna Allahu an yab'atha alaykum iqaban minhu, yakaribia Allah subhanahu wa ta'ala kuleta iqab, adhabu inayotoka kwake yeye. Thumma tad'unahu, kisha mtakuwa mwamuomba, fala yustajabu lakum, wala hamuitikiwi dua zenu. Hii ndio athari ya kuona mambo mabaya yanafanyika kwenye jamii, alafu mtu unanyamazia kimya wala hukatazi lolote. Al-Imamu Al-Qurtubi akaleta suala akasema, fa in qila, ikiwa itaulizwa itasemwa, kwa nini imekuwa adhabu ya eneo watu wote, wema na wabaya, na wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'ani amesema wala taziru waziratun wizra ukhra. Si aya twaijua kwamba kila mtu anabeba majukumu yake, laha makasabat wala kum makasabtum. Vipi leo mimi nibebeshwe jukumu la kijana mwingine huko mchafu anaofanya machafu yake, na mimi mwenyewe nimeltazim na dini yangu, naendekeza, nafanya mambo mazuri. Asema ikiwa itasemwa hivyo, jibu litakuwa vipi? Asema aljawab, jawabu, anna nnasa, kwamba watu idha tadhaharu bilmunkar, watu watapodhihirisha maovu, famin alfardh, katika jambo lililokuwa la fardh, ala kulli man raahu, juu ya kila ambaye kwamba atauona ule uovu ule, an yughayyirahu, au badilishe. Ndio zile darajati tulizozisoma kama mwakumbuka kwenye Riyadhus Salihin, darajati za kubadilisha maovu, kwamba ima mtu kwa ulimi, ima mtu uchukie, au mtu kwa nini? Kwa mkono. Kwanza ni kwa mkono, kwa ulimi na kuchukia ndio adhafu liman. Sasa anasema anna nnasa idha tadhaharu bilmunkar, watu watapodhihirisha munkar, famin alfardhi, katika jambo la lazima, ala kulli man raahu, kwa kila atakayeona ule munkar, an yughayyirahu, au badilishe. Kisha anaendelea, sikiliza haya maneno mazito, anasema fa idha sakata alayhi, atapoyanyamazia yule mtu aliyeona uchafu akayanyamalizia, fakulluhum asin, wote wanahesabika wale wamemwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hadha, huyu yafaaluhu, huyu amekuwa asi kwa kuwa ameyafanya, wa hadha biridhahu, na huyu kwa kuridhika kwake. Yule mmoja kwa kuilifanya lile dhambi na mwingine kwa kuridhika kwake. Waqad ja'ala Allahu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia, fi hukmihi, katika hukumu yake, wa hikmatihi, na hikma yake, arradhi, kwa yule mwenye kuridhika, bimanzilati al-amil, ni sawasawa na mwenye kufanya. Arradhi bimanzilati al-amil, aniridhika ni sawasawa na mwenye kufanya. Na ndio maana tukawahi kusema kwamba wewe ambaye kwamba ni hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, uliyekuwa hukuwepo kwenye lile tukio lililofanywa lile dhambi, kisha ukaja ukasimuliwa, wajua fulani bwana, kumefanywa hivi, kumefanywa hivi, kumefanywa hivi, ukaonesha ile tabassum yako, kucheka, kuridhika kwamba na wewe kama lile jambo umeliridhia wewe, shekhe, ni sawasawa na yule aliyeliona lile jambo wakati lafanywa. Unatakiwa uwe makini sana, na hasa kwenye masala yanapokuja mambo ya dini. Unajua hapa ndio kwenye mtihani. Na hasa wale ambao kwamba tumepewa mtihani wa kupenda kukaa maskani. Unaweza ukakaa maskani pale ikafunguliwa soga ya mazungumzo ambayo kwamba ya kuingiza utani kwenye dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukaona watu pale wanacheka, meno yamefunguka vizuri, kila mmoja anacheka. Wakati ile kucheka kwako wewe unahesabika ni sawa sawa na yule ambaye kwamba Aliyezungumza. Allah anasema kwenye Qur'anul Karim, waqad nazzala alaykum fil kitabi an idha sami'tum ayati llahi yukfaru biha wa yustahza'u biha, mkiona sehemu aya za Mwenyezi Mungu zinakufuriwa na zinafanyiwa sherehe, fala taqudu ma'ahum, msikae pamoja na hao watu, hatta yakhudhu fi hadithin ghairi, mpaka wabadilishe wazungumze mazungumzo mengine. Innakum idhan mithluhum, nyie mkikaa mkaendelea nao mnahesabika ni mfano wao. Na wanaochuoni wanasema katika hadithi ya Ibn Mas'ud, Bani Israil hawa Mayahudi, mapungufu ya mwanzo yaliyoingia kwenye sheria yao unajua ni jambo gani? Katika hadithi ya Ibn Mas'ud, jambo la mwanzo liloingia mapungufu katika sheria yao, katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ya Ibn Mas'ud inayosema inna awwala ma dakhala an-naqsu ala bani Israil, mapungufu ya mwanzo yaliyoingia katika Bani Israil, annahu kana rajul, ilikuwa mtu yalqa rajula, anakutana na mtu mwingine. Angalia mapungufu ya mwanzo yaliyoingia katika sheria ya Bani Israili, sheria yao, mtu akikutana na mtu mwingine, annahu kana rajulu yalqa rajul, mtu anakutana na mtu mwingine, fayaqul, anasema kumwambia, ya hadha, ewe fulani wewe, ittaqillaha wada ma tasna, muogope Mwenyezi Mungu na hichi unachokifanya usikifanye, fa innahu la yahillu laka, si halali kwako wewe. Walikuwa wakikatazana Bani Israili, lakini thumma yalqahu, siku ya pili yule mtu anakutana naye tena siku ya pili, yule aliyokuwa jana anamwamrisha yule asifanye mabaya, akutana naye tena yule anayefanya mabaya anakutana naye siku ya pili, wa huwa ala halihi, anakutana ikiwa yuko katika hali ile ile yake ya ubaya na uchafu. Wewe ushamwambia mtu, bwana shekhe, wajua dhulma haifai, shekhe, wajua riba haifai, shekhe, wajua hichi hakifai. Wewe umemwambia siku ya kwanza kamari haifai, shekhe, pombe hazifai, lakini yule mtu wakutana naye tena siku ya pili, wa huwa ala hali, yuko katika hali yake ile ile ule mkataza nayo jana. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fala yamna'u, yule mtu haimzuilii an yakuna, kuwa yule mtu kukaa naye, kula naye na kunywa naye na kuzungumza naye. Si ilikuwa kwamba yuko katika hali yake ile ile ikuzuia usikae naye? Sasa anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam yule mtu haimzuilii kukaa naye. Naona mimi nishamwambia wajibu wangu nishatekeleza, bora niendelee kukaa naye. Aina albaraa, iko wapi kumtenga mtu mwenye kufanya mambo mabaya? Watakiwa usile naye, usikae naye, usifanye. Sasa mabani Israeli walivyokuwa wanamkataza mtu, alafu akija kumuona yule mtu siku ya pili yuko katika hali yake ile ile, haiwazuii wao kumtenga yule mtu, bali wanaendelea kukaa naye. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema falamma fa'alu dhalika, walipofanya hivyo, daraba Allahu quluba ba'dihim bi ba'd, Mwenyezi Mungu akazigonganisha nyoyo zao wao kwa wao. Kisha baada ya kusema maneno hayo, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasoma aya inayosema lu'ina alladhina kafaru min bani Israil ala lisani Dauda wa Isa ibn Maryam dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun. Wamelaaniwa hawa kupitia ulimi wa hawa mitume wawili. Kitu gani kilichowafanya walaaniwe? Kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu, walikuwa hawakatazani mabaya. Wewe leo wamjua ndugu yako swali, ushemkanya, swali bwana wewe, swali bwana, hii swala ni nguzo ya dini. Kwa nini hutaki kuswali wewe? Wewe bwana, tutakutenga sisi. Wewe wajua katika fatwa za baadhi ya wanaochuoni wanazungumza kwamba mtu ambaye kwamba haswali ametoka kwenye Uislamu na hatakiwi kuzikwa makaburi ya Waislamu. Fatwa za baadhi ya wanaochuoni wakubwa wanasema maneno hayo kwamba mtu ambaye kwamba haswali, kwa sababu si ndio tofauti baina ya Muislamu na kafiri kutokufanya nini? Swali. Sasa leo wangapi twakaa nao ambao tuwajua hawa hawaswali, fulani haswali bwana huyu. Umechukua maamuzi gani?
Umemnasih, onesha, piga hatua zaidi, sogea mbele zaidi. Watu wakinyooshana wakatengana kwa ambaye kwamba haswali, mbona dunia itanyooka? Huyo hatoi zaka, huyo twamjua hatoi zaka, kwa sababu kama tutoa zaka tungeona mabadiliko ya yale zaka hata kwenye baadhi ya jamaa zako, twajua wananeemeka na ile zaka. Lakini tukiwauliza jamaa zako, vipi fulani amekusaidia, amekupa zaka? Ah, mimi hajanipa. Sasa zaka yako wewe ipeleka wapi? Shekhe, hatuioni zaka yako sisi bwana, ikiwa huto tuonesha unavyofanya na unavyosimamia zaka yako, sisi tutakutenga bwana, wala hatusiti. Tukifanya hivyo, Alakh Yusuf, vipi watu tutanyoshana? Tunyoshana ha? Tutakimbiana? Ah, basi ni bora tukimbia, lakini tuwe tumesimamia yale ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani unapomwambia mtu ukamwambia kwamba hatoi haswali au hatoi zaka, kiuhakika kwani huwa wajisaidia wewe unaenda au wamsaidia yeye? Wamsaidia yeye. Kwa atakiwa yule mtu akushukuru kwa mikono miwili kwamba nakushukuru bwana, umeniletea jambo zuri, Allah akulipe, akufanyie hivi, inshallah tutajirekebisha. Lakini tukiwaachia hawa watu, ndio maana inapokuja adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wattaqu fitna la tusibanna alladhina dhalamu minkum khassa, haiwapati wale waliodhulumu peke yake. Wa'lamu anna Allaha shadidul iqab, natambueni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala adhabu yake ni nzito na yenye kutisha. Baada ya aya hiyo Allah anasema wadhkuru, nakumbukeni, idh antum qalilun, pindi pale nyie mlivyokuwa wachache. Kwenye vita vya Badr Waislamu walikuwa ngapi Yusuf? 300. Asante. Na makafiri walikuwa wengi. Allah anawakumbusha neema na kumbukeni nyie, idh antum qalilun, mlivyokuwa nyie ni wachache. Mustad'afuna fil ardh, mnaofanyiwa udhalili katika ardhi, mnaonyongeshwa katika ardhi. Wanaochuoni wanasema fil ardhi hapa inayokusudiwa alifu na lamu hii ni ardhi ya Makkah al-Mukarrama, maahuda, yani inajulikana. Kumbukeni nyie Waislamu, idh antum qalilun, mlivyokuwa ni wadogo wachache, mustad'afuna fil ardh, mnanyongeshwa, mnakandamizwa, fil ardhi, lakini katika ardhi gani? Ardhi ya Makkah. Takhafuna, mnaogopa, an yatakhatafakum nnas, watu wasije wakawachukueni wakawaadhibuni wakawafanyieni mabaya. Takhafuni, mnaogopa. Waislamu katika kipindi cha Makka walikuwa wanyonge sana. Allah ndio anawakumbusha neema hii. Wadhkuru, kumbukeni, idh antum qalilun mustad'afuna fil ard takhafuna an yatakhatafakum an-nas. Allah akawafanyia mambo mangapi? Yataja hapo aliyofanyia. La kwanza, faawakum, akawapelekeni Madinatil Munawwara, akawapelekeni kwa Ansari, akawatafutieni sehemu ya kwenda kuishi. Faawakum, la kwanza. Wa ayyadakum binasrihi, na akawapeni ushindi kutokamana na nguvu zake mwenyewe Allah. Warazakakum min at-tayyibat, na akawapeni nyie katika mambo mazuri. Mambo mazuri waliopewa ni mambo gani katika vita vya Badr? Ngawira. Warazakakum min at-tayyibat la'allakum tashkurun, ili mupate kushukuru. Kawatajia neema, kawaambia wadhkuru idh antum qalilun, angalieni mlivyokuwa wadogo nyie, fil ard mustad'afuna fil ard, wadhalili kabisa katika ardhi, wanyonge, mnanyongeshwa na wenzenu. Yani mtu anapita hivi, Muislamu ndio yule, kafiri ndio yule, anaogopa. Takhafuna an yatakhatafakum nnas, mwaogopa watu wasije wakawachukueni. Faawakum, Allah akawapelekeni kwa maansari au akawapelekeni Madina, maana moja tu. Ibn Abbas anasema faawakum, akawapelekeni kwa Ansar, na wengine wanasema akawapelekeni Madina, wal maana wahid, lakini maana nini? Ni moja. Faawakum wa ayyadakum binasrihi, na akawapeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa yake, mkaweza kupata ushindi.
Warazaqakum min at-tayyibat, akawapeni katika ngawira. Tayyibati hapa inakusudiwa ni ngawira. La'allakum tashkurun, ili muweze kupata kushukuru. Mwanachuoni anasema lengo kukumbushwa neema hizi Waislamu ni waangalie ule uchache wao na sasa hivi hali waliokuwa nayo ya nguvu, wanatakiwa wamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu siku zote tunasema kwenye kushukuru ndiyo kunapokuwa ndani yake kuna nini? Kuna ziada. La in shakartum la azidannakum. Popote vile unapomshukuru Allah, ukimshukuru kwenye mali atakuzidishia na atakutilia baraka. Ukimshukuru kwenye umri atakuzidishia na atakutilia baraka. Ukimshukuru kwenye ilmu atakuzidishia na atakutilia baraka. Jua tu chochote, afya, la in shakartum la azidannakum, mkinishukuru. Hakikutajwa kile kinachoshukuriwa, kwa maana mkinishukuru katika lolote nitachokifanya, la azidannakum, nitawaongezeeni. Kisha baada ya aya hiyo Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la takhunu Allaha war rasul, msimfanyie khiana Mwenyezi Mungu na mtume wake. Watakhunu amanatikum, wala msizifanyie khiana amana zenu. Wa antum ta'lamun, hali ya kuwa wakati mwafanya hayo mwajua. Inshallah tutakuja kuelezea ni khiana gani inakusudiwa na sababu ya nuzuli ya aya hii kushuka ni nini, na neno amana inayokusudiwa kwenye aya hii nini, panapo majaliwa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kesho Mwenyezi Mungu akitupa amana na akitupa uwezo wa kufika katika siku hiyo. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atufikishe katika kumi la mwisho ya Rabbi, na atuwezeshe kutenda yaliyokuwa mazuri, na atusamehe makosa yetu sisi na vipenzi vyetu, wake zetu na watoto wetu, na atuhidi na wasamehe wazee wetu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.